Kwanza Mwenyezi Mungu ametupenda sana, ametupa bahati ya wageni wazuri kututembelea, kuwa pamoja na sisi katika miji yetu na misikiti yetu na mitaa yetu. Hawa ni wanazuoni na ni wacha Mungu na ni vijana za wanazuoni wacha Mungu, Al Baiti Rasulillah, Al Baalawi, nafa'ana Allahu binafahatihim wa barakatihim, amin. Hawakutushinda kwa nasaba, hata sisi nasaba tunazo mpaka kwa Mtume swalla sallam. Masala si nasaba, lakini ni kule kuwa wao wako katika qadam, kufuata nyayo, kufuata barabara ya wazee wetu wema na salafu na salih. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao insha Allah taala. Na sisi asa tuamke, walikuwa ni ahlul baiti, walikuwa ni muhibbin, tuamke tuweze kufuata barabara za salafu na salih na njia yao iliyokuwa nzuri. Mungu atuwafikie. Al-Habib Taha ametueleza mengi, kwa hivyo mimi nitatondoa tondoa, nitaokota okota ma tayassar, faqra'u ma tayassara minhu. Kwanza ametuambia alhamdulillah, tuna nuru sisi. Nuru hii haizimiki, nuru hii haitoweki, nuru hii haipotei wala haipungui, nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akatuambia tu katika neema, tu katika dhiafa, tu katika karamullah, tu katika karamu ya Mwenyezi Mungu. Karamu si kula pilau peke yake wala biriani peke yake. Karamu ni kula chakula cha ruhu ambacho kwamba tuhitajia zaidi, navo ni vikao vya kheri kama hivi. Akatutajia hadithi ya Mtume sallama ya wale watu watatu walokuja katika majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi, wa kwanza akija moja kwa moja akaja akaketi mbele kwa furaha. Mtume akasema amma al-awwalu faawa ila Allahi faawahu Allah. Wa kwanza amemkimbilia Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amempokea. Mwenyezi Mungu tukimkimbilia kama hivi atatupokea, haswa akiwa wasila na wasita ni mtumi wake sallallahu alaihi wasallam. Wa pili, wa amma thani fastahya min Allah fastahya Allahu minhu. Wa pili alikuja akaona, mimi siwezi kwenda kule mbele, wata niketi huku nyuma. Akaona haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamrahamu. Hatuwezi kusema Mwenyezi Mungu akamuonea haya, Mungu haoni haya. Mwenyezi Mungu akamrahamu. Lazimul haya ni kwamba alimrahamu mja wake, na Mwenyezi Mungu akikurahamu manake atakusamehe madhambi yako. Inshallah na sisi tutasamehewa madhambi yetu. Lakini hasara ni kwa yule mtu wa tatu. Ni mtu gani wa tatu? Wa amma thalithu, yule wa tatu, fa'arada anillah fa'arada Allahu anhu. Hata mtume hakusema ali fa'arada an majlisi, hakusema hivyo mtume swalla sallam. Alisema a'rada anillah, maanake vikao vya mtume ni vikao vya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukija mahala kama hapa, mtu akipita, afanya nini? Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wasallam, bid'a hizo, fujo hilo. Fa'arada anillah fa'arada Allahu anhu. Hamtaki mtume ndio hamtaki Mungu, hamtaki Mwenyezi Mungu tangu mbele Mwenyezi Mungu anaja naye. Kisha akatutajia habari ya kupenda vikao vya kheri na ilmu. Zamani mabwana wakubwa walikuwa wakitoka safari ndefu, masafa marefu, na yafupisha fupisha mazungumzo maanake faida ni nyingi, lakini ingawa tutoke na zile zitakazokujaliwa insha Allah taala. Akatupigia mfano wal Imam Ahmad sahibi Shi'bi al-Habshi radhiyallahu anhu wa ardah, alikuwa akitoka wakati wake kutoka kijiji au sehemu inaitwa Al-Husaysa Hadhramut, akitembea kwa miguu au akiwa nimepanda punda mpaka Ainat kwa shekhe lake Sheikh Abu Bakar bin Salim Fakhrul Wujud, babu yao hawa mabwana wawili tulionao, kuhudhuria majlisi ya ilmu. Na mwingine ni al-Imam Ahmad bin Zain al-Habishi radhiyallahu anhu, twasoma wengi twamjua katika Risalatul Jamia, kitabu chake kile kidogo ambacho kwamba chenye faida nyingi. Huyu naye alikuwa akitoka kutoka wapi? Al-Hauta, Hauta Ahmad bin Zain, akitembea kwa miguu mpaka Tarim, akaenda kwa al-Imam al-Haddad Sahibu ratib shekhe lake radhiyallahu anhum ajma'in. Kitu gani kilichowafanya wao wawe na himma katika kutafuta ilmu na kuhudhuria vikao vya khairi? Kwa sababu watafuta radhi za Mwenyezi Mungu na ni mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Akatwambia mbele yetu kuna usiku mtukufu mkubwa, Lailatul Milad, usiku wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Japokuwa ulamai wamekhtalifiana kwamba ulikuwa ni usiku gani wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasahbihi wasallama. Iko kauli ni Jumatatu ya pili katika mwezi wa Rabiul Awwal, kama Jumatatu hii ni ya kesho. Iko ihtimal kwamba ndiyo siku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini kauli yenye nguvu, kauli ya jumhur alulama ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alizaliwa au alizawa katika tarehe 12 ya mwezi wa Rabiul Awwal. Kwa hivyo sisi kila siku Mtume huzaliwa kwetu. Maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam twampenda, kila siku tutamtangaza, kila siku tutamsifu, kila siku tutafanya vikao kama hivi. Na usiku mtukufu Alhabiba atuambia kulingana na ummati Muhammad ni usiku wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na usiku mtukufu zaidi kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Lailatul Mi'raj, usiku alokwenda kuonana na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wameanza kunikimbia, nafikiri sherehe imekuwa ndefu. Basi insha Allah Taala, kwa haya machache, na si machache, ni mengi haya yaliyozungumzwa, lakini itoshe kwamba nuru ya maneno haya imetufikia. Watoto msifanye fujo, hata kama mwaenda juu au mwaenda mahali kwingine, polepole, tuko msikitini. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya haya ambayo kwamba tulioambiwa na tulioyasikia, na atupe baraka za wageni wetu, na inshallah tumeambiwa kesho wako safarini. Mwenyezi Mungu awahifadhi insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu awajalie safari yao iwe ya sahali, iwe ya kheri na baraka, na sisi insha Allah Taala yale tuliyosikia na kujumuika nao iwe ni baraka kwetu sisi. Wal afu minkum. Nimefuata ishara ya ndugu yangu Sheikh Muhammad Mukhtar hafidhahullahu Taala kwa kuweza kuwasilisha tarjama fupi kwa ikhtisar. Walhamdulillah wal afu minkum.
رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.